أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد صلين متومه. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. Mashekhe zangu, walimu wangu, wenyeji wangu wa hadhara hii tukufu, akina baba na akina mama, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faqsus alqasas la'allahum yatafakkarun. Katika mambo ya kujiuliza, kwa nini wazee wetu waliopita, mashekhe wetu waliotangulia, walianzisha vikao kama hivi vya kuzungumzwa Mtume Muhammad? Kwa nini maulama wakubwa, wana tariqa wakubwa, akiwemo mwanatariqa huyu Tariqatul Qadiriya Sayyid Jaafar Al-Barzanji, akaandika visa vikubwa na visa vya kisawasawa kumzungumza Mtume Muhammad? Faqsisil qasasa la'allahum yatafakkarun. Visa hivi vya kumzungumza Mtume Muhammad, vikao hivi vya kumzungumza bwana mkubwa huyu ni la'allahum yatafakkarun, ni kwa sababu watu wakae watikise vichwa vyao, wafikirie visa vinavyomuhusu Mtume Muhammad, sira ya Mtume Muhammad, historia ya bwana mkubwa huyu, malengo yake makubwa. Vikao hivi ambavyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho anasifiwa bwana mkubwa huyu, anaelezewa historia yake. Malengo makubwa ni la'allahum yatafakkarun. Malengo makubwa ni tukae tufikirie kwa makini, kwa nini visa hivi, kwa nini bwana huyu? Hii ni sababu ya kwanza ambayo Mungu ameizungumza kwenye Suratul A'raf aya 176. Lakini si hivyo tu, kuna na sababu nyingine, sababu ya kwamba visa vinavyohusiana na bwana mtume, historia ya bwana mkubwa huyu, sira ya bwana mkubwa huyu inapotajwa, moja ya falsafa yake na hikma ni i'tibar, ni mazingatio. Laqad kana fi qasasihim ibra liulil albab ma kana hadithan yuftara. Visa vinavyomuhusu bwana mkubwa huyu kwanza vinatufanya tufikirie, vinatutaka tufikirie kwa makini, lakini vile vile tupate mazingatio. Kwa mfano, tunapoisoma Barzanji Kuhusiana na kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mazazi yake si ya kawaida. Wa kusiyatil ardu ba'da tuli jadbiha minan nabati hulalan sundusiya. Sheikh Jaafar al-Barzanji anaeleza mazingira, environment yalivyokuwa na mabadiliko wakati alipozaliwa Mtume Muhammad. Sasa moja ya mafunzo makubwa kwamba tukae tukifikiria kama mazazi ya Bwana Mtume, kuzaliwa kwa Bwana Mtume, ardhi ilikuwa ni kame, ikapata baraka, ikapata taufiki. Hii ina maana ya kwamba siku zote tutakapoenzi kuzaliwa kwa Mtume, tutakapokumbuka kuzaliwa kwake, baraka, kheri, mafanikio, mambo mazuri tutakuwa nayo katika ardhi hii, kwa sababu mazazi yake si siku moja huyu. Bismillahir Rahmanir Rahim, wa walidin wa ma walad. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa na mzazi na kilichozaliwa. La shakka bi annahu sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo visa hivi vinavyozungumzwa, vikao hivi, ndugu zangu, moja ya malengo makubwa ya ma alhabib, ya watu wakubwa, kuandika visa vya Mtume, kuzungumza sira yake, tarikhi yake, na kuanzishwa vikao kama hivi, la'allahum yatafakkarun, ni sisi tufikirie, vinatupa mazingatio. Kwa nini tusifikirie kwamba mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukisoma historia yao, min ladun Adam ila abihi wa ummi, kutoka Adam mpaka kwa baba yake Abdullah, taraku sifaha falam yusibhu ma'aru min adamin wa ila abihi wa ummi. Ni kizazi si cha kawaida, kuanzia Adam mpaka kushuka kufika Adnan, lam yusibhu ma'aru, taraku sifah, hakuna hata mmoja aliyezaliwa nje ya ndoa, kizazi chote cha Mtume Muhammad. Kwa hivyo kisa kama hiki sio hovyo hovyo, sio abatha, ni la'allahum yatafakkarun, ni ili tufikirie kwa makini, kwa nini Mtume Muhammad ni twahara kuanzia babu wa kwanza mpaka kufikia baba yake. Lakini si hivyo tu, bali maulama wako waliozama wakayatafsiri maneno ya Mungu, wataqallubaka fi sajidin, na kugeuka geuka kwako fi sajidin, kwa wenye kusujudi, wakitafsiri ya kwamba dhamira inamrudia Sayyiduna Muhammad. Sayyiduna Muhammad ndiye aliyekuwa akigeuka geuka, akitoka kwa Ismail akenda kwa fulani, akenda kwa Hashim, mpaka akatoka kwenye mgongo wa Abdullah. Taqallubaka fi sajidin. Kwa hiyo wamezama zaidi, sio kwamba hawakuzaliwa kwenye kizazi kichafu cha zinaa, naudhu billahi minaz zina, la, bali walikuwa ni muwahidun, hawajamuabudu Lata, hawajamuabudu Uzza, hawajamuabudu Manata, hawajamuabudu Hubal katika maisha yao. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad, vikao hivi vilivyoanzishwa ni vikao vinakwenda sambamba na Qur'ani tukufu. Vikao hivi vilivyoanzishwa ni watu wakubwa, ndani yake vina mazingatio, ndani yake vinatufanya kwamba tumfikirie Mtume ni basharun la kalbashar, Na ni nuran hayyara al-afkara dhuhuruhu wa bahar. Allahumma salli ala Muhammad. Ni vikao, ni mambo yanayotufanya tumfikirie Mtume Muhammad si mtu wa kawaida, si kama mimi na wewe. Sahihi yamshi fil aswaq, sahihi yatasawaq, ndiyo anakwenda sokoni, lakini si kama mimi na wewe. Na wala si kweli ya kwamba miza yake na sisi bisababi lwahyi, wama yantiqu anil hawa, la, ni zaidi ya wahyi. Huwa rasulullah, huwa nabiyullah. Allahu akbar, rasulullah. Yaqulu almaula subhanahu wa ta'ala fi alhadith alqudsi almajid, kuntu kanzan makhfiyan faahbabtu an uraf. Allahu akbar. Mungu anasema nilikuwa ni kanzi iliyojificha. Akhlaqi za Mungu utaziona wapi? Tabia za Mungu alivyo utaziona wapi? Ukweli wa Mungu utauona wapi? La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar, macho hayamuoni. Lakini haya tutayajua kwa sababu ya mitume akiwemo Mtume Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu, maneno ni yale ambayo ni machache, lakini watu wakiondoka hawayasahau. Na kwa kuwa hadhara hii imezungumzwa vile vile na Kizaramu, kwa hivyo maneno yawe machache ili yabakie kwenye vichwa, ya kwamba hadhara hizi na vikao hivi viendelee kwa nguvu kubwa, kwa sababu uendelevu wake unambakisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kati yetu, na mtume akibakia kheri, baraka, taufiki, amani, upendo, umoja, mshikamano yataendelea katika jamii. Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa baraka zako na kwa taufiki zako na nguvu zako, Mwenyezi Mungu utufanye ni wapenzi wa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, usituondoe duniani ila tuwe ni wapenzi wa Mtume Muhammad. Lakini ya Rabbi tunakuomba kwa baraka za Mtume Muhammad, nchi yetu na mji wetu wa Dar es Salaam uzidi kuupa amani, utulivu, mshikamano na upendo. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.